Alright, okay. Habari ya muda huu mpenzi mtazamaji wa ShingyTv. Karibu katika DNA ya burudani, tukiwa hapa maabara za ShingyTv tukikupimia DNA ya burudani, kukupa habari za tofauti tofauti za burudani za muziki wa Tanzania na nje ya Tanzania, trending za wasanii, matukio ya wasanii, lifestyle zao pamoja na mpango mzima wa burudani. Katika DNA ya burudani leo tupo na mwanamuziki star wa Bongo Flava nchini Tanzania Bwana Harmonize Konde Boy Jeshi Teacher Tembo Bakhresa, majina mengi, akiwa na mwanamuziki wa mwanamke wa Bongo Flava nchini Tanzania Abigail Chams maarufu kama Abby Chams. Siku ya leo Alhamisi hii ya leo tarehe 13 tukiwa tunaelekea tukiwa tumebakiza masaa machache kabisa katika siku ya wapendanao maarufu kama Valentine Day bwana. Hii siku bwana ni siku maalum kabisa kwa ajili ya wapendanao bwana, ndo wanasherehekea siku kuu hiyo. Kwa hiyo inakuwa ni nyekundu nyekundu tu kama mnavyojua, rangi ya damu. Unajua damu inasukumwa na moyo, eh? Kwa hiyo moyo kazi yake ni kusukuma damu. Kwa hiyo ile damu ni nyekundu. Kwa hiyo ndio maana unaona Valentine's inakuwa ni nyekundu nyekundu. Watu watavaa nguo nyekundu, eh? Mambo ya mapenzi hayo kwa wale wazee wa mambo ya malavidavi. Mwanamuziki Harmonize bwana, Konde Boy bwana, kama tunavyomjua hiki chuma chetu hichi bwana, mara nyingi sana huwa anapenda kuonyesha mahusiano yake. Akiwa katika mahusiano bwana Harmonize ni mtu ambaye ana publish sana mahusiano yake, na sio baya wala hakuna ubaya wowote. Hiyo ni ishara mojawapo ya mapenzi pia na kumheshimu yule ambaye unampenda pia. Sasa 2025 bwana, wasanii hawa Abigail Chams pamoja na Harmonize Konde Boy bwana ni watu ambao wamehusishwa kwenye mahusiano, katika mahusiano ya kimapenzi. Tunasema bwana Harmonize ameweza kumiliki mtoto Abby, na kama tunavyojua bwana Abigail Chams bwana, sifa yake kubwa, ana sifa kadhaa kadhaa, ila nitawatajia sifa yake kubwa. Sifa yake kubwa bwana Abigail Chams bwana ni wanasema ni katoto ka 2000, kama tunavyojua watoto wa 2000, watoto wa 2K ama wanaita Gen Z bana, kama tunavyojua watoto wa 2000 wanavyokuwa balaa lake. Na mnukuu Harmonize bana anakuambia katoto cha 2000 huko nyuma kilivyo na wili, we uogopi. Yes, huo ni mmoja wa mstari wa mwanamuziki Harmonize kwenye nyimbo yake ya Sherehe bana ambayo ilitoka mwaka jana bwana pale. Kwa hiyo sasa katoto ka 2000 ndo hapa kwa Abigail Chams bwana, mtoto mbichi kabisa huyu, kwa lugha ya mtano anasema mtoto bado mbichi, kwa mtoto bado anadai, yani mtoto bado yupo kwenye form. Sasa anatoka na star wa muziki wa Bongo Flava bwana Harmonize ambaye ndiye bosi wa record label ya Konde Music Worldwide ama Konde Gang bana. Kwa hiyo wasanii hawa wanaonekana wapo katika huba zito. Na hii kapo inaendana kweli kweli bana. Japokuwa wanasema Harmonize ni mtu wa gia 8 au gia 12, kwamba ni mtu wa mizigo mikubwa kama tulishaona kina Kajala, kina Posh Queen, wasanii ambao ni baadhi ya wanawake ambao walishawahi kuwa nao katika swala zima la mahusiano. Sasa leo bwana katika DNA yetu ya burudani tunaendelea kukupa burudani hapa kwa kapo hii baina ya mwanamuziki Abigail Chams ama Abby Chams pamoja na mwanamuziki Harmonize bana. Harmonize ameweza kushare kwenye Instagram yake, kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram bwana Harmonize ameweza kushare video ikionyesha akiwa na mwanadada Abigail Chams wakiwa katika location fulani hivi ambayo ina maua maua. Na kama nilivyokwisha kuambia kwamba ishara nyekundu ni ishara ya makopa kopa, Ishara nyekundu ni ishara ya upendo. Kwa hiyo wasanii hawa ambao ni wapenzi pia wameonekana wakiwa katika kuweza kutizi kuna moja ya nyimbo ambayo Harmonize ametangaza kwamba itatoka leo Amesema kwamba hatakubali kwenye kipindi hiki cha Valentine kwenda pasipo kuweza kuupdate playlist katika simu zetu au katika laptop zetu au katika redio zetu ambazo tunasikiliza kwa ajili ya kupata burudani ya kimuziki. Harmonize amesema bwana yeye hawezi kukubali kwamba watu waingie Valentine pasipo kuweza kupata nyimbo ambayo ina mandhari ya kivalentine, nyimbo ya mapenzi. Yes, na ni kionjo ambacho ameweza kukiachia, kionjo kidogo cha nyimbo hiyo. Basi hiyo nyimbo itakuwa msaada kwa wale wapendanao. So unaweza ukamdedicate pale mpenzi wako bwana, ukampa nyimbo kwa ajili ya Valentine naye akajisikia vizuri kabisa, akahisi kwamba nina mpenzi ambaye ananipenda na kunijali kabisa. Yes. Harmonize huyo bwana hapo kwenye video nafikiri unamuona akiwa na mwanadada Abby Chams, mtoto wa 2000 huyo, mtoto wa 2K bana, mtoto miss fulani hivi. Bwana Harmonize anaonekana akiwa na furaha kabisa, yani brother naona anacheka meno yote 32 yote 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 yako nje bwana. Mapenzi matamu sana bwana. Comment yote utanidondoshia hapo chini maoni kuhusiana na kaka video haka, ka clip haka kafupi ambacho nimekaekea bwana, uta comment juu ya mahusiano ya mtu mzima Tembo, bwana Harmonize akiwa na mtoto wa 2000 bwana Abigail Chams bwana. Maneno yamekuwa mengi sana katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, ikiwemo mtandao mkubwa kabisa wa Instagram ambao watu wengi sana bado wana shauku na haya mahusiano kati ya Harmonize pamoja na Abigail Chams. Watu wengine wanasema ni kiki, kwamba Harmonize anamtumia Abigail Chams kwa ajili ya Harmonize kupata umaarufu zaidi, au vile vile Abby Chams anamtumia Harmonize kwa ajili ya kuweza kupata ile fame na kuweza kufahamika kabisa kwa watu tofauti tofauti. Lakini hiyo ni siri baina ya watu wawili. Kama wameamua kufanya kiki, is the part of the business, ni sehemu ya biashara. Kama wameamua kuingia katika mahusiano, ni jambo la heri kabisa, ili kuweza waweze kuoana na kuweza kutekeleza kile Mwenyezi Mungu alichotuagiza duniani kwamba mkazae muweze kuongeza. Itakuwa jambo la heri sana siku moja tunamwona bwana Harmonize, Konde Boy Jeshi pale akiwa amevaa suti, vile vile mama Abigail Chams akiwa amevaa shela na kuweza kusherehekea swala zima la mapenzi. Yes bana. Kama unavyoona hapo video nimekuwekea hiyo video. Ka video hako kanaonyesha wasanii hawa wawili ambao ni wapendanao pia wakiwa pamoja wanaweza kuenjoy swala zima la mapenzi. Nitakuachia baadaye kidogo ili uweze kuitazama. Yes. Sasa usiku wa saa 6 leo Harmonize bwana amesema anatoa nyimbo inayoitwa Furaha. Nyimbo hiyo inazungumzia mapenzi, swala zima la Valentine. Kwa hiyo watu wenye Valentines, dedication ipo hapo kwa ajili ya siku hiyo ya Valentine. Una lipi la kuweza kuongea? Basi nidondoshie comment yako hapo chini kama una maoni yoyote juu ya kapo hii ya hawa wapendanao. Nikurudishe nyuma kidogo, kumradhi, kurudishe nyuma kidogo. Siku kadhaa za nyuma zilizopita, Abby Chams alionekana nyumbani kwa Harmonize akiwa anachezea piano. Yes, akiwa anachezea piano pale. Nafikiri watu wengi sana mmekuwa mmeshafuatilia. Yeah. Sasa ukaribu ule unazua maswali mengi sana juu ya wanamuziki hawa. Yes, kwa hiyo this is the new couple in town. Couple ya mwaka 2025 imeanza na pakiwa na master hawa. Mimi niliyokuwa nakupa update hizi, nipo katika maabara ya DNA ya burudani hapa ShingyTV. Naitwa Mo Fox Cranker Widow Pest. Endelea kufuatilia ShingyTV. Kama bado ya subscribe, bonyeza alama subscribe kama ilivyo chini ya video, kisha alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kuweza kupata updates ama notification ama taarifa juu ya zile video tutakazokuwa tuna post katika hii page yetu ama channel yetu ya ShingyTV. ShingyTV, DNA ya burudani.